Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Baba Levo. Tunajua kabisa kwamba Harmonize bwana amefanya kitu kikubwa, na of course lazima Baba Levo akiwa kama mmoja kati ya watu ambao wanamfuatilia kwa karibu sana Harmonize, kwa sababu huwezi kusema kwamba Baba Levo ni hater, lakini pia vile vile anaweza akawa ni shabiki, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanamfuatilia kwa karibu sana Harmonize katika kila kitu ambacho anakifanya. So of course baada ya album ya Harmonize kutoka na kupokelewa vizuri, Baba Levo of course lazima aweke comment zake ambazo ni negative, na kweli amefanya hivyo, na kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana amelizungumza hilo, na sio tu kwamba amelizungumza, na pia vile vile tumekutana na comment ambazo zimekuwa za Baba Levo ambazo zimesambaa pia mitandaoni akiwa anazungumzia kuhusiana na albamu hiyo hiyo ya Harmonize negatively. Yani namaanisha kwamba ameizungumzia vibaya, ameikandia, ameipondea kwa namna moja au nyingine. So kitu ambacho kimetokea bwana, kwanza kabisa yeye mwenyewe Baba Levo of course ameposti. Ukipita katika page ya Baba Levo Instagram utakutana na poster ambayo ameposti cover photo ya album ya Harmonize, lakini sio cover photo tu ya Harmonize, ameweka pia, ameambatanisha na cover photo ya ALIKIBA. Tunajua kabisa kwamba katika miezi hii hapa miwili ni kwamba kuna album mbili zimeachiwa, yani album mbili zimekuwa released, The Only One King na pia vile vile The High School Album, ambapo moja The Only One King ni album ya ALIKIBA na High School ni album ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Baba Levo, kwanza kabisa ameanza kwa kuposti hivyo, ameandika kwamba ameziweka hizo album mbili cover photo zake, alafu akasema kwamba leo siongei, niambie wewe ipi album kali, Kiba versus Hamo. Alafu akaandika pale chini kwamba hashtag kanyaga trend. So hicho ndio kitu ambacho amekifanya Baba Levo. Sasa watu bwana ni kwamba wamekuja kuzungumza. Sasa kuna moja kati ya wadau wa karibu sana wa Konde Music Worldwide hapa anaitwa New Konde Girl ameandika kwamba bwana ya huyu mmaliza oxygen naye Kiba katoa album leo wiki ya ngapi na kumposti mpaka tumesahau, ila kaona tu na yeye pia apite na upepo wa Konde Boy, maana leo humu Insta kumechafuka. Harmonize amechafua, yani habari ya leo huku ni High School Album 2. Alafu akasema kwamba kitu worldwide wanamkubali huku wanaogopa to just admit the truth. Sadala na crew nzima bana, tunajua wazi huyu ndio kiboko yenu, kambe nzima linaburuzwa na mtu mmoja, jeshi la Uno. Ameandika hivyo, alafu akasema pale the A team iko to Konde Gang. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, lakini ukiachana na hilo ni kwamba tumepita sasa, baada ya kukutana na hiyo posti ni kwamba tukaamua tupite sasa katika page halisi kabisa ya Baba Levo mwenyewe tuone kama bado ameiweka au ameifuta, lakini still bado hiyo posti ipo na comment of course ni nyingi sana, watu wamekuja kuweka comment. Kwa mfano Kai Story mwenyewe ameandika kwamba bwana, mbona hujamuweka bosi wako? Kuna mtu mwingine anaitwa Nikki ameandika kwamba bwana, tulia, tuliza pimbi, tuliza tambi hilo kama roba la sembe, ushakuwa mdaku sasa hivi, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Macvoice TZ Official amesema kwamba album zote saba ni nyimbo moja ya ALIKIBA. Amesema hivyo huyu jamaa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Eliudi Samuel amesema kwamba bwana, album tusubiri yako yenye nyimbo 200. Watu wengine wakasema bwana, acheni kumshindanisha Ali na vitu vya kijinga. Kuna mtu ambaye anaitwa Bavis Kidayo amesema bwana, King kama King. Kuna mtu mwingine amesema bwana, zote ni mbovu, wamekurupuka. Kuna mtu mwingine amesema bwana, mimi niseme tu ukweli jamani, nimesikiliza nyimbo zote za hizo album zote mbili na niliwashauri msiende kupoteza MB zenu. Album ya Hamo nyimbo mbili tu na King Kiba ni zote, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu hapa anaitwa Pius James amesema kwamba bwana, ila Kiba hapo kamfunika Hamo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Abo Shua Boy amesema kwamba amecheka sana hapo akasema kwamba wote siwapendi. Kuna mtu mwingine amesema bwana, hamna lolote. Kuna mtu amesema kwamba bwana, Harmonize baba lao. Kuna mtu mwingine amesema zote kali. Kuna mtu amesema hapa high school. Kuna comment of course, watu wengi sana wamekuja tu wameandika comment kwa kuwataja majina tu ya Wametaja tu majina ya wasanii na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana, Baba Levo amefanya hivyo. Lakini sio hivyo tu, ni kwamba kuna kitu kingine tena Baba Levo amekifanya, ambapo kuna comment ambayo imesambaa sana mitandaoni ambayo inaonyesha Baba Levo amekuja kucomment kwenye album ya Harmonize, kwenye cover photo ya album ya Harmonize, ambapo ameandika kwamba bwana, tuonyeshe yeye alishawahi kumsupport nani, album mbovu, nani ajichoreshe kuposti. Ameandika hivyo Baba Levo. Sasa Karima Story akasema kwamba mbona kama vile Baba Levo anateseka sana na hii album, ameuliza afa akaweka emoji nyingi sana za kucheka. So hiyo pia ni moja kati ya comment ambazo zimesambaa sana. Ni moja kati ya comment ambazo zimesambaa sana. Sasa kuna watu hapo of course pia wamekuja kushuka na maelezo pia. Watu wamekuja kuweka comment zao hapa kuhusiana na hii issue ya Baba Levo kuwa kama vile anaisakama album ya Harmonize kupitiliza. Kwanza kabisa aliposti katika page yake akauliza watu kwamba waangalie ipi ni kali kati ya ALIKIBA The Only One King album yake na Harmonize The High School album, ipi ni kali. Lakini pia sio hivyo tu, ukipita pia tena kwenye page ya Karima Story utakutana na comment ya Baba Levo akiwa tena anaikandia. Yaani ni kwamba Baba Levo anaenda mpaka kukandia katika kila page ambazo zimepostiwa picha ya album ya Harmonize. Sasa Karima Story anadai kwamba vipi, mbona jamaa kama vile anateseka. Kuna mtu mwingine, so watu baada ya kuona hiyo wakaja akasema kwamba kuna watu ambao wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu mwingine, kuna huyu hapa anaitwa Camilo TZ1 amesema kwamba bwana, bora tuisikilize. Kuna mtu mwingine anasema mbona album, kwani hii album mbona sijaisikia hata wimbo mmoja. Kuna mwingine amekuja hapa amesema bwana, kapigwa kitu na huyo kapigwa na kitu kizito kichwani. Yani WCB kiujumla wote wana maumivu makali sana ya kunyongwa na ya kugongwa na kitu kizito kichwani, wanasema hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, lazima tuposti. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana huyo, watu wengi sana wamekuja kumtukana hapa Baba Levo, kwa hiyo siwezi kusoma comment, nitakuwa naziruka. Kwani huyu Baba Levo naye ni msanii mpaka ajibu hapo? Ameongelewa msanii tena wa Tanzania, huyu anaitwa Alhamla ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, siko upande wa mtu, niko upande wangu, albamu ni mbovu. Kuna mtu mwingine anasema bwana, ukweli usemwe tu, hii album ni kila mtu naona hapa amekuja kuweka comment, lakini nyingi sana zimekuwa ni za matusi. Watu wengi sana wamekerwa na kitu ambacho Baba Levo amekuwa akikifanya, hususan issue hiyo ya kwenda kucomment kila sehemu na kukandia. Ni kitu kama vile anajishughulisha mno. Ni kwamba anajishughulisha, anajipa stress, anahangaika na kuhanyahanya. Sasa ukiwa kama mdau, unazungumziaje swala hili la Baba Levo kukandia au kuisakama album ya Harmonize, na pia vile vile ameilinganisha na album ya ALIKIBA The Only One King? Wewe unasemaje kwamba katika albamu hizi mbili ambazo tayari zimeshatoka kutoka kwa wanamuziki wakubwa hapa Tanzania, Harmonize na ALIKIBA, albamu ipi ni kali? Weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.